Unisomee Yeremia 51:20.
Yeremia 51 mstari wa 20.
Inasemaje?
Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita.
Sawa.
Kwa wewe nitavunja vunja mataifa,
Kwa wewe nitavunja vunja mataifa,
na kwa wewe nitaharibu wafalme,
na kwa wewe hakuna mfalme atakayejiinua mbele yako,
na kwa wewe nitavunja vunja farasi
na kwa wewe farasi atakayetumwa mbele yako nitamwangamiza, na aliyepanda farasi naye nitamteketeza,
na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita
na kwa wewe gari ya vita nitaivunja vunja. Niseme nisiseme? Gari ya vita inaweza ikawa paka anayetumwa kwako usiku. Kama Bwana anamwambia Yeremia, wewe ni rungu. Kama wewe unaweza ukageuka ukawa rungu na ukavunja vunja uchawi na ukavunja vunja mamlaka za kichawi na ukavunja vunja mamlaka za shetani na ukavunja vunja kazi za shetani, basi Mungu amekuamini na ameona unafaa kuwa silaha yake ya vita. Mungu ameamua kuleta heshima kupitia wewe, na kwa wewe gari ya vita mtaivunja vunja. Wakimtuma paka kufilia mbali, wakimtuma mbwa kufilia mbali, wakimtuma mende kufilia mbali, wakituma kunguni kufilia mbali, wakimtuma fisi kufilia mbali, wakimtuma mamba kufilia mbali. Maana kuna watu wanakwambia kule Ukerewe, hata kwenye kikombe cha chai unaweza ukatumiwa mamba. Sehemu nyingine anakwambia anaweza akakutumia radi mchana mchana peupe. Gari ya vita itavunjwa. Wakituma radi, kuna kitu kinachoitwa thunder arrester. Sema thunder arrester. Yaani yule Roho Mtakatifu aliye ndani yako ni thunder arrester. Wakituma radi la kichawi likitaka kukupuliza, linakopesha, linaenda kwake mwenyewe, linampasua. Wakituma mvua inakwepa tu. Hello. Chochote atakachotuma kwako hakitafanya kazi. Hebu nisomee pale mwanangu.
na yeye achukuliaye ndani yake.
Yaani yule aliyetumwa na aliyetuma wote kwisha. Sema kwisha. Endelea.
Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke,
Yaani kwa taarifa yako, wewe ni mwanamke, lakini hata mwanamume mchawi mbele yako asimame. Mwanamke mchawi mbele yako asimame. Itakasema atakuogopa hata pale kazini. Watakuogopa kwenye biashara zako, watakuogopa kwenye familia yako, hata ndugu watakuogopa. Watakuwa wanajiuliza huyu ni nani? Amekuwa kuwaje? Watakushangaa. Sio wewe kwenye ndugu unaonekana wewe kama dada yako, wewe kama kaka yako. Wote ni wale wale, wale wale. Wewe sio wale. Hawaelewi wanachokifanya. Wewe sio wewe, ni wewe na utabaki kuwa wewe. Wanashindana kukuondoa wewe wako, lakini utabaki kuwa wewe. Wanashindana kuondoa ulichokibeba, lakini bado utabaki wewe. Kwa taarifa yako, hata kile ulichonacho kinakutambulisha wewe. Hata upako ulionao unakutambulisha wewe. Hata nguvu ulionayo inakutambulisha wewe. Hata mafanikio ulionayo yanakutambulisha wewe. Bwana akamwambia Ibrahimu, nitalikuza jina lako. Jina lako litakuzwa kwa kile ulichokibeba. Jina lako litakuzwa kwa kile watachokiona kwako, kwa kile watachokiongea kwao. Dharau iishie pale walipoanzia. Kama ni ukweli, wakome mfululizo, na dharau iishie pale pale ukweli. Kama ni kazini, wakome mfululizo, dharau iishie pale pale kazini. Kama ni kwenye biashara, wakome mfululizo, dharau iishie pale pale kwenye biashara, kwa sababu wewe sio kama wao. Sema sawa. Malizia pale mwanangu.
na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto.
Akija mzee na uchawi wake, piga pasua. Anakuja, unajua mjukuu wangu nimekuja kusalimia mjukuu, kumbe anakuja kuloga. Anapasuliwa tu.
Mjukuu wangu niambie, mtoto wako anaendeleaje? Kumbe haji kusalimia mjukuu, anakuja kuroga, anapasuliwa tu. Kama amina yako ni kubwa, na uwe silaha za Bwana. Na kama amina yako ni kubwa, silaha yako wewe ambaye ndio wewe, usishindwe na jambo la aina yoyote. Haleluya! Wewe ni silaha.